Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Basi ndugu unayetufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya CCR Online TV, nipende kukukaribisha sana siku ya leo. Tuendelee na somo letu ikiwa ni mwendelezo wa somo letu lililopita lililokuwa linasema ufalme wa Mungu na haki yake, au ufalme wa Mungu na matakwa yake. Jinsi ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu na haki yake, au jinsi ya kuupokea ufalme wa Mungu na haki yake. Nataka tuangalie ni jinsi gani ambao tunaweza tukaingia katika ufalme wa Mungu na haki yake. Sio ufalme wa Mungu pekee, bali ufalme wa Mungu na haki yake. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunapokwenda kuangalia jinsi ya kuupokea ufalme wa Mungu na haki yake, au jinsi ya kuingia katika ufalme wa Mungu na haki yake. Kabla ya kuangalia ni namna gani tunaweza tukaingia katika ufalme wa Mungu na tukaweza kuziishi zile haki au yale matakwa au yale mahitaji, ningependa kurudia tena kukazia katika hili eneo kwamba tunapoingia katika ufalme wa Mungu, Mungu anatamani au anataka ujue jambo kubwa sana hili ambalo si jingine, ni matakwa. Yesu anasema ufalme wa Mungu na haki yake. Haki, Biblia nyingine takatifu inasema ufalme wa Mungu na matakwa yake. Sasa ni muhimu sana tunapokwenda kuangalia namna gani tunaweza tukaingia ndani ya huu ufalme. Ni muhimu sana tujue tunaingia, lakini kuna matakwa. Maana ya matakwa, maana yake tulisema ni yale mahitaji. Kuna mahitaji ambayo Mungu anataka uyafahamu na uyaishi ili kusudi la kuenda mbinguni liweze kutimia. Na mahitaji hayo, ndugu mpendwa, si mengine kama ambavyo wengi tunafikiri. Tunafikiri mahitaji ya kuingia kwenye ufalme ni kutafuta miujiza. Wengine wanafikiri mahitaji ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu ni kuwa na fedha nyingi. Wengine wanafikiri mahitaji ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu ni kuwa na vyeo vingi, ni kuwa na hali fulani ambayo tunafikiri. Na ndio maana katika ulimwengu wa leo watu wengi unakuta anahangaika, yuko ndani ya ufalme wa Mungu sawa, lakini hana amani, anateseka, ana hofu, ana wasiwasi, ana mashaka, anahangaika huku, anaenda kukaa kanisa hili, anarudi kanisa hili, yani hawezi kutulia. Kwa nini? Kwa sababu hajafundishwa na hajajua nini mahitaji ya ufalme wa Mungu. Leo hii Mungu ameachilia hili neno ili akusaidie ndugu mpenzi unayenitazama, ili ujue mahitaji hayo ambayo nitarudia kwa mara nyingine, ambayo tumesema katika kile kitabu katika hicho kitabu ambacho tulichokisoma hapo mwanzo cha Warumi sura ya 14 mstari wa 7 kwamba maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Haki naweza kaita uadilifu, ambapo tulizungumza kwa habari ya haki au uadilifu. Maana yake tulizungumza kwa undani zaidi, lakini ni muhimu sana ukafahamu kwa habari ya uadilifu, ambapo ndani ya uadilifu kuna sheria, kuna kanuni, kuna taratibu ambazo mtawala wa ufalme anatamani wewe unayeingia kwenye huo ufalme uziishi. Zipo amri 10 za Mungu. Iko namna ya kuishi kama mwana wa Mungu, uishije, uvaaje, unatakiwa kuwaje ndani ya ufalme wa Mungu.
Ndicho ambacho anazungumza kwa habari ya sheria. Lakini ukiachana na haki, anazungumza kwa habari ya amani. Hitaji jingine, anatamani kila anayeingia ndani ya ufalme wa Mungu awe na amani. Amani ndani ya moyo wako, amani ndani ya moyo wako. Na kama ukiona katika jamii hakuna amani, lazima tuwe na uhakika ya kwamba amani ndani ya moyo wa watu binafsi haipo. Kwa hiyo Yesu anataka uwe ndani ya ufalme wa Mungu, uwe na amani. Maana yake nyingine, utulie, usiwe na usumbufu ule wa kiroho, usiwe na mahangaiko ya kiroho. Anataka utulie, na Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Ukiingia ndani ya ufalme wa Mungu na ukafuata haya mahitaji, atakupa utulivu wa kiroho, utapata amani. Atakushuhudia na kukuhakikishia ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na atakupatia mahitaji unayotakiwa. Lakini haishii amani, anataka pia uwe na furaha, ile hali ya kuwa na bashasha kwenye maisha yako, ya kuwa na bashasha kwenye moyo wako, hali ya furaha, ule uchangamfu wa moyo, ile hali ya kusikia furaha, ya kuwa kuchangamka, ile hali ya kuwa na bashasha, furaha. Mungu anataka uwe na furaha, uwe na furaha kwenye maisha yako. Kwa hayo ni mambo muhimu sana ambayo ndugu mpendwa unayenitazama ni lazima ufahamu, na Mungu ni mwaminifu sana, kwa sababu unapompokea huyu Yesu Kristo anaachilia Roho Mtakatifu ndani yako atakaye kuhakikishia ukweli wa haya mambo, na hauwezi ukawa tena mtu wa kutangatanga, wa kuhangaika, wa kuumia, wa kuwa na huzuni, bali utakuwa ni mtu wa furaha, utakuwa ni mtu wa amani, utakuwa ni mtu wa tabasamu, na maisha yako yatakuwa ni mfano wa kuigwa na wengine. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tuangalie ni namna gani unaweza kuingia katika ufalme wa Mungu na haki yake. Ili uweze kuingia katika ufalme wa Mungu na haki yake, ni muhimu kwanza ufahamu ya kwamba kuna mambo makubwa mawili ambayo hayo yanaweza kukusairisha kuwa au kuingia katika huu ufalme wa Mungu na haki yake. Na ndugu mpenzi unayenitazama, haya maneno kabla sijayazungumza, ninaomba nizungumze kwa ufupi sana, au nitoe radhi ya haya maneno. Watu wengi wamekuwa wakichanganya sana kwa habari ya haya maneno, lakini ninachotamani ufahamu ni kwamba ninaomba uangalie hasa zaidi kwenye maana ya haya maneno, kwa sababu kila mtu, watu wengi wana tafsiri zao, maana zao, lakini natamani hasa uangalie maana halisi ninapokuwa ninazungumza kwa habari ya haya mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuokoka. Kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9 inasema, kama ukikiri kwa kinywa chako kuwa Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua kutoka wafu, utaokoka. Utaokoka. Hebu tuangalie mahitaji ya msingi ya kuokoka kulingana na neno hili. Hitaji la kwanza ni kukiri au ukiri. Ndio maana nasema kwa kama ukikiri. Kwa hitaji la kwanza ni ukiri. Na tunaposema ukiri, amesema ukiri huu unatokea kupitia kinywa. Ndio maana akasema kwa kama ukikiri kwa kinywa. Lakini hitaji la pili ni imani. Na ndio maana anasema hivi, na kuamini moyoni mwako. Lakini imani hii inaanzia au inapatikana ndani ya moyo, au unaamini kwa moyo. Lakini hitaji jingine la tatu na la mwisho ni toba.
Kisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 2 inasema, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hili hitaji la tatu kwa maana nyingine ni utangulizi wa haya mahitaji mengine mawili, yaani ukiri na imani. Kwa hiyo ni kama tunaposema toba, maana yake tunaandaliwa kuupokea ufalme wa Mungu. Ndio maana anasema tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Maana yake huyo Yohana Mbatizaji alikuwa anawaandaa watu ili waweze kuupokea ufalme wa Mungu, hawana budi kutubu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo haya mambo matatu, haya mambo manne ni muhimu sana katika eneo hili la kuokoka. Kwa lugha rahisi, kutokana na hii maana, haya maelezo, tunaweza kusema kwamba kuokoka ni kutubu kwa maneno na kuamini kwa moyo. Tunaposema kwa mfano tumezungumza habari ya ukiri. Ukiri hapo hapo tunaweza tukasema toba itaingia ndani ya ukiri kwa sababu ni tendo la kutamka. Kwa hata toba pia unatamka, japo pia unaweza ukatubu pia pasipo kutamka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ili uweze kuokoka hauna budi kwanza kutubu, lakini kukiri kwa kinywa chako ya kuwa Kristo ni Bwana. Lakini unapokuwa unakiri ya kuwa huyu Kristo au huyu Yesu ni Bwana, unatakiwa uwe unaamini kwa moyo wako kile unachokikiri, kwamba kama Kristo ni Bwana unakiri kwa mdomo, basi ule ukiri wako unauamini kwa moyo. Hapo utakuwa umeokoka. Na kuokoka kwa tafsiri ya Kiswahili kabisa, maana yake ni kutolewa katika eneo hatari na kuingizwa katika eneo salama. Mfano rahisi tu ni kwamba pale mtu anapokuwa amezama maji na inatokea mtu mwingine ambaye yuko nje ya yale mazingira ya hatari, akaja kwa meli au kwa boti akamuokoa yule mtu kutoka katika maji, au akamuokoa kutoka katika kifo cha maji, au akamuokoa kutoka kifo cha majini. Maana yake tunasema kwamba huyu mtu ameokoka kutoka katika kifo cha maji. Kwa hiyo maana yake ametolewa kwenye eneo lile la hatari na ameingizwa katika eneo salama. Ndivyo hivyo mtu wa Mungu, unapomkiri Yesu Kristo ya kuwa ni Bwana, huku ukimwamini ndani ya moyo wako na ukatubu, maana yake utakuwa unatolewa katika eneo hatari, yaani eneo la shetani, na kuingizwa katika eneo salama, yaani eneo la Yesu Kristo. Na tendo hili linafanyika dakika chache, dakika moja, dakika mbili, ile ambayo utakiri na kufanya hivi, linafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Na ndiyo maana Yesu anazungumzia tendo hili, maana yake ndiyo kuzaliwa upya. Maana yake unapokuwa umetolewa katika eneo la hatari la shetani na ukaingizwa eneo salama la Yesu Kristo, maana yake unakuwa umezaliwa upya katika roho. Kama vile tu binadamu anavyozaliwa katika mwili na kuingia katika ufalme na kuingia katika familia ya mwili au ya duniani, ndivyo ambavyo unapookoka, maana yake unazaliwa upya katika roho na kuingia katika ufalme wa jamii ya watu katika ulimwengu wa roho. Jambo la pili, ili kuweza kuupokea ufalme wa Mungu na haki yake, nje na kuokoka tunaita kuongoka. Ukisoma kile kitabu cha Luka sura 22 mstari ule wa 31 hadi wa 32, tunaona inasema, akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe na ndugu zako. Kwa mujibu wa Biblia Takatifu inazungumza maneno hayo. Naamini ndugu mpenzi unayenifuatilia ni msomaji wa Biblia, utakuwa